Allah anatupa wasia na anatupatia hukumu na amekidhi asiabudiwe isipokuwa Allah yeye peke yake. Lakini aya zote anazoongelea kuabudiwa yeye tu amefungamanisha kuwatendea mema wazazi wawili. Pia ametuelekeza namna gani tutawatendea mema wazazi wawili. Pia ametuelekeza ni namna gani tutawaambia maneno mazuri wazazi wawili. Ni yapi mafungamano ya kuabudiwa kwa Allah na kuwatendea mema wazazi wawili? Imamu Tabari rahimahullah ta'ala anataja sababu nne kwa nini Allah amefungamanisha kuabudiwa yeye na kuwatendea mema wazazi wawili. Sababu ya kwanza anasema Allah yeye peke yake amekuumba, ndio maana amekuamrisha umwabudu yeye tu, lakini wazazi wawili wao peke yao ndo chanzo na sababu ya wewe kupatikana duniani. Ndio maana anasema tuwatendee mema wazazi wawili baada ya kutuamrisha tumwabudu yeye tu. Sababu ya pili anasema hakuna yoyote atakayekufanyia mazuri duniani mengi kumshinda mzazi wako, na Allah yeye peke yake ndo amekufanyia mazuri zaidi ya mzazi wako. Si lazima mzazi wako akupatie unachotaka, lakini jua ya kuwa mzazi wako atakupatia vyote anavyomiliki. Sababu ya tatu, Allah amefungamanisha kuabudiwa yeye na kuwatendea mema wazazi wawili, kwa sababu wazazi wawili wanakulisha ili ukue, lakini sisi tunawalisha ili wamalize umri wao wafe. Yani wazazi wawili wanatufanyia mazuri si kwa kuwa wanahitajia mregesho, na Allah akikufanyia mazuri hana maslahi kwa hayo. Allah hakufanyii mazuri kwa sababu wewe kuna kitu atafaidika na wewe, na mzazi wako hakufanyii mazuri kwa sababu anahitajia afaidike na wewe, bali yeye furaha yake ni kuona wewe umefanikiwa zaidi yake. Sijaelewa nafasi ya mzazi isipokuwa pale na mimi nimekuwa mzazi, na hautaelewa nafasi ya baba isipokuwa ukiwa baba, hautaelewa nafasi ya mama isipokuwa ukiwa mama. Na matendo yetu kwa wazazi wetu ni madeni yatakaolipwa na watoto wetu. Sasa wewe ndio uchague mtoto wako atakalipe deni zuri ama atakalipe deni baya, ni wewe una khiari. Ukitaka kujua mtoto wako atakufanyia nini, angalia wewe unawafanyia nini wazazi wako saa hizi. Ama sababu ya nne, Allah amefungamanisha baina kuabudiwa yeye na kuwatendea mema wazazi wawili, sababu wazazi wawili hata ukiwafanyia maovu bado anakufanyia mema, na Allah hata ukimaasi bado anakuneemesha. Itosheleze pale unapomuasi yukuona na yukupatia uzima na afya wakati yukuona, na anaweza kukuadhibu, na amekupatia muda kutarajia mja wangu ameniasi atarudi nyuma kuniomba msamaha. Na wazazi wawili unawakosea, lakini baadaye wanarudi nyuma kukufanyia mazuri pamoja na makosa unawafanyia. Kisha Allah akasema iwapo mmoja wao atafikia uzeeni. Kwa nini imetajwa uzee? Kwa sababu inabainika mema yetu kwa wazazi wetu pindi wanapozeeka, si wakati wako vijana, kwa sababu wakiwa vijana wanaweza kujifanyia, wanaweza kujitafutia, wako sawa kiakili, wanaelewa ni jambo gani zuri wakilifanya utaudhika na utafurahika, na ni jambo gani utaudhika. Lakini pindi wanapofikia uzeeni hawafahamu, na wao pia wanakuwa ni sawasawa na watoto. Sasa hapo ni wewe mtoto.